Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV. Basi ni furaha yangu ewe mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV unayetazama, u mzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Kwa upande wangu mimi ni mzima na ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo kuwepo katika chaneli hii ya Gidion Online TV siku ya Alhamisi toka tulipoachana. Leo tena tumekutana ni Alhamisi nyingine ambapo tutaenda kukuambia nini kitakachojiri katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili. Siko mwenyewe, nipo na mchungaji. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninakukaribisha ndugu mtazamaji wa Gidion Online kwa ajili ya mafunuo ya siku ya Jumapili kwa habari ya kutwaliwa kwa sanduku la agano.
Amina. Amina.
Neno letu linaenda kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 22. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Neno la Bwana linasema, yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikuwaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Mstari wa 18, ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Mstari wa 19, tena mkwewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumeo wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Mstari wa 20, hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Walakini hakujibu wala kumtazama. Mstari wa 21, akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondolewa katika Israeli kwa sababu ya sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa na kwa sababu ya mkwewe na mumeo. Naam, akasema huyo utukufu umeondolewa katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Asante sana mchungaji. Kuna anayekutazama, anayekusikiliza anataka kuelewa maana ya kutwaliwa, kwa sababu tukisikiliza ulivyosoma neno la Mungu tunaona baada ya sanduku lile la agano, tunamwona Eli baada ya kupata habari kuhusu sanduku la agano limefika, alianguka chini akapasuka tumbo akafa. Vile vile tukamwona hata mkwewe Finehasi naye pia alipata ile habari kwamba sanduku la agano limetwaliwa, na yeye pia uchungu ukampata pale pale akajifungua. Hebu tuambie hilo sanduku la agano lilikuwa lina nini mpaka lilikuwa lina utisho namna hiyo?
Sanduku la agano, kutokana na neno la Mungu, sanduku la agano ni Mungu mwenyewe, ni uwepo wa Mungu.
Amina. Amina.
Na uwepo wa Mungu ukiondoka kwa mtu yoyote aliyekuwa patano na Mungu, mauti inamuhusu.
Amina.
Ndio maana tunaona hapa Eli aliposikia kwa habari, alipopewa habari ya kwamba sanduku la agano limetwaliwa, yani ule utukufu wa Mungu uliondoka, Eli alishtuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa alivyoshtuka, alipata mshtuko akafa.
Amina.
Tukaona na huyu mkwewe naye alipata uchungu baada ya kusikia kwamba sanduku la agano limetwaliwa. Ina maana utukufu wa Mungu ulipoondoka walipata umauti.
Amina. Amina. Hebu tuambie maana ya kutwaliwa ni nini?
Kutwaliwa ni kuondolewa, ni kitu kinaondolewa kutoka sehemu.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukikufunika, ina maana adui hatapata nafasi.
Amina.
Lakini ule uwepo wa Mungu ukiondoka, ina maana adui anapata nafasi.
Amina.
Na adui akipata nafasi, kazi yake ni kuharibu na kuangamiza.
Amina.
Ndio maana tunaona hapa wamepatwa na umauti.
Basi hebu tuambie Jumapili mpakwa mafuta Mungu anatuambia nini zaidi kupitia sanduku la agano?
Mpaka mafuta siku ya Jumapili anakukaribisha ndugu mtazamaji wa Gidion. Una changamoto nzito unayopitia, unajui nini chanzo cha sanduku la agano kutwaliwa kwa wana wa Israeli, chanzo chake ni nini? Siku ya Jumapili nakukaribisha, utakuja kujua chanzo ni nini.
Amina.
Yamkini ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, au ni changamoto ya watoto. Nini chanzo cha wale watoto wako kuanguka kifafa? Nini chanzo cha biashara yako kufa?
Amina.
Nini chanzo cha biashara yako kuzaa mapooza?
Amina.
Siku ya Jumapili nakukaribisha sana.
Mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta atakuelekeza, atakusaidia na atatuombea. Ninakukaribisha mtu wa Mungu, usipate kukosa siku ya Jumapili.
Asante sana. Basi kama tulivyosikia kwamba Jumapili tusipange kukosa, kwa sababu kutakuwa na maombi mazuri sana ya kujulisha ni nini chanzo cha biashara yako kuporomoka, nini chanzo cha ndoa yako kuporomoka, nini chanzo cha watoto kwa kudondoka kifafa shuleni, nyumbani. Tutaenda kupata maombi mazuri atakayotuondoa katika hiyo changamoto kupitia mpako mafuta wa Mungu. Basi mimi sina mengi, ulikuwa na Magdalena Mamkwe ambaye ninayekuletea vipindi vya mafunuo neno la Mungu kila siku ya Alhamisi. Basi kwa wewe ambaye unaingia katika chaneli hii kwa mara ya kwanza, ambapo haujui Mlima Moria Ministry inapatikana wapi, nipende kuambia tu basi wewe ambaye unatokea pale Moshi mjini, utapanda haisi za Sanya juu zinazoelekea Machame, Boma, utashuka kituo cha mashine, pembeni utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na pembeni pana kibao cha garden ukumbi. Moja kwa moja kitakuelekeza mahali huduma ilipo. Na wewe unayotokea basi Boma, Arusha, chuo kituo cha mashine vile vile utaona bango hilo lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma, itakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pia nipende kuwakumbushia tena ibada za Mlima Moria, ambapo ziko ibada za Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Pia bila kusahau ibada za Jumatano kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili na Ijumaa vile vile, pasipo kusahau tena ibada kubwa ya Jumapili ambayo inaanza saa 6 kamili mpaka saa 10:30 katika madhabahu ya Mlima Moria. Tunawakaribisha sana. Mchungaji, tuambie neno tufunge.
Nakukaribisha sana ndugu mtazamaji, usipange kukosa siku ya Jumapili. Utaenda kuvuka kwenye changamoto yote nzito unayopitia na utajua nini chanzo cha sanduku la agano kutwaliwa. Ni mimi mchungaji Letruda wa huduma ya maombi na maombezi chini ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Gidion. Ninakukaribisha sana. Bye.
Bye, tunawapenda sana.
Amen.